Habari ndugu wapenzi watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni sana kwenye kipindi chetu cha Si Ustaarabu. Jina langu naitwa Asnati Lusinde, nipo na Elena Steven. Karibuni sana kwenye kipindi chetu cha Si Ustaarabu, na leo tutakuwa na mada ya kuhusu wanawake masingomaza. Elena, kuna baadhi ya wanawake wanafanya vitu ambavyo sio ustaarabu. Unakuta mtu anajiita singomaza, lakini hiyo singomaza anayojiita yeye si kwamba kweli singomaza. Unajua singomaza ni mtu ambaye hasaidiwi na labda na mzazi mwenzake chochote kile, yaani hamjali kwa heri wala kwa shari. Huyo ndo singomaza, yaani kwamba kila kitu anasimama mwenyewe yeye kama yeye, anakokipata anajua mwenyewe. Lakini kuna baadhi ya watu unakuta wanapenda kumsifia mwanaume mabaya tu, hawamsifii mazuri. Anajiita singomaza ikiwa ule mwanaume wake mtoto akiumwa anamtumia pesa, mtoto anaenda hospitali. Anajiita singomaza ikiwa ule bwana ikifika mwisho wa mwezi anamtumia labda 150,000 au 100,000, chochote alichokuwa nacho anampa. Akimwambia mtoto hana vitu vya shule anamsaidia. Lakini yeye kila siku anajitapa kwamba yeye ni singomaza, kwamba kila kitu anafight mwenyewe. Ikiwa baba mtoto wake anafanyaje, anamsaidia. Huo jamani sio ustaarabu na wala sio tabia nzuri. Baadhi ya wanawake wana tabia hii, Elena.
Kweli sasa, na kwa nini anajiita single mother kumbe anasaidiwa?
Simuone mwanamke shupavu.
Ambaye anaweza kujipambania maisha yake. Hapo sawa, kumbe maisha yake yenyewe hayawezi. Hapo sasa naanza kuelewa. Kusema kweli kweli, Dasnati, kama unavyosema kwa sio ustaarabu na sio tabia nzuri. Hata yule mwanaume akija kusikia ndo mwisho wa siku msaada hawezi akaupa tena. Kwa sababu kuna baadhi ya watu hawana shukrani. Wewe msaidie ila shukrani hana. Umeona? Uje mtu unapomsaidia basi hata usikie sifa nzuri. Mimi mtu fulani ndio nashukuru ananisaidia, umeona? Sasa wewe mtu unamsaidia ndo kama hivyo. Mtoto akiumwa si nini wewe unampa hela hivi na hivi. Alafu sasa unakuta mtu kama huyo anavyokaa anajitapa single mother, utakuta anakaa na marafiki zake au anakaa na marafiki wa huyo mzazi mwenzie. Uje mwingine anapojimaliza mimi single mother, rafiki yenu anahudumia kwa chochote, wale marafiki zake wanayabeba huu mpaka kwa mwenyewe. Kumbe yani wewe rafiki yangu wewe unapendeza mtoto wako mhudumii mpaka nani kule kuna na shemeji atuanza kutulalamikia mtoto mhudumii, wewe unafanya kazi ya kupendeza tu. Sasa mtu anakuja kuchoka, he, kumbe yani kumbe msaada wangu tena wewe hana shukrani nayo. Ndio mwisho wa siku hakusaidii tena.
Tena Elena, unachokiongea wala sio uongo, kwa sababu unakuta mwenyewe anatupia, anapendeza nini, Kumbe kule stories ziko tofauti na anavyojua yeye. Unaposaidiwa sema nasaidiwa jamani, lakini sio unamtia mwenzako ubaya moja kwa moja, yani kwamba husiki na huyo mtoto kabisa. Unafikiri singomaza kazi yake ndogo. Singomaza sio mchezo jamani. Ujilipie kodi, ulipe umeme, ulipe takataka. Kuna watu wanaitwa walinzi shirikishi, wote wanakusubiria wewe. Hela ya kula kila siku iendayo kwa Mungu. Mtoto aende shule, unafikiri shughuli yake ndogo? Yaani kwa siku unakuta 10,000 ndogo. Leo niambie eti mimi unatamba mimi singomaza. Unawatambia watu wakati unasaidiwa. Alafu unatengeneza chuki kwa watoto pia na baba zao. Mtoto unapoongea maneno kama hayo anaona kumbe mama anapambana peke yake. Baba afanyaje? Hashughuliki. Na ndio maana wanaume wengine leo ana tabia kikutumia hela, anakwambia mpe mwanangu niongee naye. Mwanangu nimekutumia hela ya hiki na hiki na hiki na hiki. Inabidi iwe hivyo kwa sababu nyinyi wanawake hamsemi. Mtoto anakuwa akiwa anamuona baba yake ni mtu mbaya, kwamba hamsaidii kwa chochote. Kumbe anamlea maskini baba yake, anapambana kipato chake kidogo, lakini hiyo 2000 anayoipata na kutumia shilingi 1000, na yeye anabaki na 1000 kwa sababu anajua pale kuna mwanae. Lakini nyinyi mlivyokuwa jeuri mnajiita masingomaza. Mwanamke mpambanaji, unamlea mtoto peke yako.
Labda anapenda kwa single mother. Alafu sasa muona mtu kama huyu. Yes, alifanya mimi mpambanaji single mother, umeona? Ehe, yule mzazi mwenzie Ipo na marafiki zake anza kulalamikia, rafiki yenu anihudumii mimi single mother sio na nini, umeona? Haya sawa, wale zako wanabeba yale maneno wanamfikishia yule mwenzao. Bwana wewe umhudumii mtoto wako, tukikutana na shemeji analalamika hivi na hivi na hivi. Sasa ndio mwisho wa siku kweli anakata mguu, anakufanyaje? Akuhudumii.
Akuhudumii.
Sasa si usingle mother unaupenda na unaweza, utakuta anakuacha.
Anakuacha nao kwanza.
Na kishamwacha utakuta fasta fasta akimbiaga nani serikali za mitaa. Ni hapa mtu kwa serikali za mitaa ndio mtu kama unamshushua. Wewe umesema usingle mother unaweza, serikali za mitaa inakufuata nini?
Umeenda kufanya nini?
Nenda kufuata haki ya mtoto wangu, wewe usema single mother.
Uhudumiwi.
Uhudumiwi. Sasa yeye sasa ndo anakuacha kule akuhudumii. Yaani mtu kama huyo anamwacha labda siku mbili tu, serikali ya mtaa kashafika muda.
Atumie hela yake leo na kesho, atoe hela yake ndani aitumie leo, hela yake kesho aitumie. Alafu aone inavyouma kama hajakimbilia nani serikali za mitaa kwenda kushtaki. Jamani, huo sio ustaarabu. Baadhi ya wanawake, sio wanawake wote. Kuna baadhi ya wanawake wana tabia hiyo, na hiyo tabia pia sio tabia nzuri, mnawatia wenzenu kwenye ubaya mpaka familia zao.
Na kuna baadhi tena wanawake wengine unajua wanakuwa wanafanya hivyo, sasa sijui wale wapenzi wao bado wanawapenda hata ieleweki. Wale wazazi wenzao. Umeona? Kwa sababu kuna baadhi ya wazazi kama ulivyosema wanawake, unakuta mtoto anamlea yeye, ila baba mtoto wake kodi kila kitu anapambana, anasimamia mwenyewe ule, yani anasimamia mwenyewe majukumu mwenyewe kama baba.
Anapambana.
Umeona? Ila mzazi bado anajiita yeye single mother. Umeona? Sasa mtu anajiita single mother, unahudumiwa kila kitu ila bado anajiita single mother. Kwa hiyo kwa atakaye mpaka yule mtu uishi naye ndio wewe unakuwa sio single mother. Kwa sababu kama kuhudumiwa unahudumiwa kila kitu cha mtoto vyote anakupa. Au wewe huyo mtoto unavomlea wewe, yeye akui mpaka alelewe na baba mpaka bebe alelewe na baba yake yule mtoto. Si anakuwa. Kwa mtu nashukuru. Kuna wengine single mother wengine, yani hata wamezao koloza nao hadi wameblokiwa, wamemblock kabisa. Umeona?
Na kuna watu hawahudumiwi kabisa, yani ile fulu fulu, yani unakuta yani yule, yani mwanaume hata amjui mtoto hata kwa pipi ya 50.
Yani hahudumiwi mpaka
Elena, yani hata umwambie mtoto hana peni ya shilingi 200 hatoi. Mnawaharibia masingomaza majina. Yaani kuna watu masingomaza wasingomaza kweli kweli. Wanapambana kweli kweli. Sasa wewe unaenda unamkaa unamwenjoy mwenzako. Na mimi singomaza hadi moyo wawili. Wakati wewe unahudumiwa. Usingomaza jamani ni mgumu. Msifikiri masiara. Mtu anakaa ndani analia. Hapa mjini kila kitu ni hela. Wewe ukiamka asubuhi tu uko peke yako Elena, ukiamka tu asubuhi ni hela. Hebu niambie una mtoto. Halafu mtoto ajui hamna. Mtoto ajui umekosa. Mtoto ajui sina. Tena unaweza ukamwambia mimi sina, ndio ukamtafutia kilio. Analia kwa nini huna? Mtoto ajui kukosa, mtoto akiamka ataka kunywa chai, ataka haya, ataka aende shule. Na mahitaji muhimu afanyeje? Apate. Unajiita singomaza wakati wewe unahudumiwa. Mnatia ubaya watoto wanawake wenzenu kwa sababu gani? Mnawatengenezea watoto mazingira magumu na baba zao. Mtoto anakuwa, utakuta mtu anakaa anahadisia, mimi nilipokuwa mdogo, yani baba yangu alikuwa yani hanijali kabisa. Wala mama yangu, kumbe maskini baba yake alikuwa anajitahidi. Haya, kaachiwa siku mbili tu hela kula, siku tatu utamsikia anaanza, yani baba fulani hapokei simu zangu. Wa nini? Wa nini na wewe singomaza unajiweza, unaweza kujilea mwenyewe. Hiyo tabia jamani sio tabia nzuri, tunafundisha watoto tabia mbaya.
Kweli. Nachengia mtu kama huyu ndio hivi kama anavyosema. Ili mradi muone anajiweza, yani yeye anataka jifanye hivi akika na wenzake mashoga zake, mimi single mother. Lazima yani aone, yani yeye wanaume ambabaishi au amsumbui, hata kama amzalisha hata watoto 10 yeye anaweza kulea watoto wake. Ndio mtu kama huyo. Ndio anavyojiweka, yani mtu ndio muelewe hivyo kwamba yeye hata wanaume wajua ngapi wamzalisha muache, yeye anaweza kusimamia wanae. Kumbe hana lolote.
Alafu sasa Elena, kuna mtu mwingine anaweza kukwambia mimi singomaza. Yaani hahudumiwi kabisa na baba watoto wake kabisa. Lakini ukimwangalia hana kazi yoyote ile, yuko tu nyumbani, lakini anakula, anavaa, watoto wanaenda shule, kila kitu anafanya. Jiulize anafanya kazi gani au wewe anatoa wapi? Kama sio unamtia ubaya mtoto wa mwanamke mwenzako.
Labda chuma ulete.
Wewe hatukuoni kwenda sehemu yoyote, hatukuoni. Kumbe maskini yangu baba watu anakulipia kodi. Ikifika mwisho wa mwezi umeme, kila kitu, maji, nini analipa.
Lakini wewe umekoma unajiita single mother. Ili mradi watu wakuone wewe mwanamke mpambanaji, unapambana saa ngapi sasa? Mapambano yao unayafanya muda upi? Sio ustaarabu jamani, sio tabia nzuri. Mwanaume kama anakuhudumia, hata kama huwezi kutangaza kwa watu, basi usijiite single mother.
Kweli.
Usijiite single mother.
Na mtu kama huyu Dasnati unakuta muda mwingine hata utakuta hata akikutana na maifi zake, utakuta anaanza kulalamikia, ndugu yenu mimi anihudumii, mtoto namlea mwenyewe, sijui na nini, umeona? Kumbe mtu anahudumiwa vizuri. Sasa kusema kweli unakuwa sio ustaarabu, kwa sababu wale kumbuka wale ndugu zake, umeona? Yule tu atamfuata hapo ataenda kumuuliza.
Kaka yenu hana huduma yoyote mnavyomuona hapo. Yaani watoto wanalelewa wanaishi tu kwa nguvu za Mungu. Alafu mara nyingi sana wanaume jua hawana tabia ya kuongea ongea. Yaani hawana ile kakutumia wewe hela labda umezaa naye ampigie ndugu yake, si dada yake, si mama yake. Leo nimetuma hela kwa mama fulani, sio kweli. Hawana michezo hiyo. Lakini sasa unakuta unamtia ubaya, alafu sio tabia nzuri. Mama yake mpaka analalamika, kwani hudumiwa wajukuu zangu? Kumbe maskini ya Mungu anapambana.
Na au muda mwingine unakuta anamuomba hela. Leo tu akimwambia ana, basi anapigia ukoo mzima. Ndugu yenu huku ahudumii watoto toka juzi hawajala, njaa zinawauma. Sijui nini, toka jana watoto hawajala. Yaani hapo kaambiwa tu leo mimi leo sina. Kila siku anatumiwa. Siku moja tu akiambiwa ana, anapigia ndugu jamaa wote marafiki. Kama nini watoto huko baba yao hahudumii, sijui na nini, anaanza kulalamika wakati mtu anamhudumia kila siku.
Watu wengine wanakuwa wanaachana na watu wao huku wanawapenda. Na hilo ndo tatizo kubwa. Yaani mtu unakuta kaachana na mzazi mwenzake lakini bado anamuhitaji tena waendelee na mahusiano. Sasa unakuta labda mwanaume tena hataki kuwa na mahusiano na yeye, yeye anachotaka kuhudumia mtoto wake. Sasa yule mama ndo inapomuuma yeye, ndo anapoanza kuhaha bila sababu za msingi. Atamtia ubaya huu, atamtia ubaya huu, ili mradi tu mtu kama umeachana naye kaamua kuhudumia naye pia amshukuru.
Alafu sasa hivi kweli kuna baadhi ya kina mama wanapenda sana kujiita single mother.
Kama
Unajua neno limekaa vibaya.
mimi kwanza silipendi.
Yaani mimi silielewi ile neno Dasnati, silipendi.
Mimi sijui hata kwa nini.
Yaani unakuta mwingine mtu Dasnati uko kwenye simu mtu kabisa anajisnap na nyimbo, kuna nyimbo nyimbo si single mother sijui na nini na nini na wanangu.
Usinione nafanyaje, sijui napambana mimi ni single mother.
Sasa sio anataka misaada ya watu. Yaani mimi kabisa jisnap eti mimi single mother.
Ili iweje kwa mfano?
Si ndio hapo? Vitu vingine sio kila kitu lazima uviweke nini tu, yani waziwazi. Kwa vitu vingine sasa ufanyaje wewe unaficha ficha. Mtu anakwambia kabisa anajiweka mbio mwenyewe anajitupia kote kote, hata aibu haoni, nakwambia eti mimi single mother.
Atafuta huruma ya watu.
Atafuta huruma ya watu sijui.
Kwenye haya maisha hamna mtu atakaye kuonea huruma. Yaani kwenye maisha yako pambana na hali yako. Yaani hakuna mtu hata kama ujirekodi kila siku wewe ni single mother, usifikiri kuna mtu atachukua 50,000 au laki akutumie wewe. Watapenda tu jinsi unavyojirekodi na mapozi yako.
Kwanza Dasnati, bora hata wewe single mother. Usema kuna siku ule baba mtoto wako utampigia hata mtoto anaumwa, atakuonea hata huruma, atakutumia hela. Kuna watu wajane. Hasa fikiana yule mjane naye unamwekaje?
Afanyeje? Wewe single mother tu utaka kujianika, utafikiri unaanika mpunga.
Na yule naye asemeje? Wewe single mother unataka misaada ya watu, unataka kufanya hivi fanya hivi.
Huruma za watu.
Unataka huruma za watu. Na yule mjane, kwa sababu yule mjane mume ndo hayupo tena hapo. Kumbuka yeye ndo kashabaki mama, yeye ndo kashabaki baba, kashabaki kila kitu pale. Umeona?
Inakuwaje?
Yule naye anakuaje? Wewe single mother, sasa wewe ndipo upime sasa. Au ufikirie. Single mother na mjane nani kubwa kuliko?
Bora wewe unajiita sijui single mother, lakini kuna muda unaweza ukampigia simu mtoto wako, bwana mtoto wako anaumwa. Hata kama akiwa katili, mimi na uhakika atakutumia tu hela. Na kama hajataka kukupa hela yake atakuja kumchukua mwanae atampeleka hospitali. Haya, yule alofiwa anamfuata nani mwenzako? Mtapambana, yani utafanya vitu vyote, lakini unakuta labda mwanao hana nguo za shule, hata chochote atakupa. Lakini mwenzako hana wa kumwambia. Na walili hawajianiki.
Nalilia janiki. Alafu sasa kama yule mjane unakuta siku ya msiba kila mtu, mtoto huyu mimi nitatoa madaftari, nitatoa nini, subiri watu waondoke.
Kwanza siku ya msiba unakuwa star.
Siku ya msiba kila mtu, mimi mtoto nitafanya hivi, msiba ukishaisha hawapo, anabaki na mtoto yeye mwenyewe ndio kila kitu. Ukiangalia ukuta mume kafariki, kamwachia karibu watoto watano, watoto watano wenyewe wote wanasoma. Kuna wengine watoto wao wamefuatana fuatana.
Na bado amepanga.
Haya bado amepanga kila kitu yeye. Na mtu mkuti yeye mimi si mjane, si nini. Aka.
Anatulia zake tu kimya. Watu hawajui kuficha mambo yao.
Yaani kwenye maisha kuna watu wamekaa muda wote tu waanike mambo yao. Yaani anataka kila kitu chake watu wakijue. Alafu sasa mimi sioni faida zake unajua.
Kweli.
Hebu kuwa yani pambana na hali yako. Mambo yako hebu yaweke kwanza. Yaani mtu atafute kujua wewe unaishije. Lakini kabla mtu hajauliza wewe ushasema. Huo sio ustaarabu jamani, wala sio tabia nzuri. Baadhi ya watu wenye tabia kama hizi acheni.
Na kwanza vile unavyoambia watu mimi singomaza, mimi singomaza. Kumbuka wale zako wale watu wale neno kwa nalia. Hata siku mkigombana utakuta nenda kwa mtu wenyewe watoto wako hata hawahudumiwi. Unaweza kukasirika kati wale neno mmoja unalipenda kusema wewe singomaza.
Unaanza una uhakika? Ngoja nikuonyeshe muamala babake alotuma juu. Neno bana limekaa vibaya. Ile neno
Hilo neno limekaa vibaya wewe.
unaanza kuambia umeniambia babake anihudumii, ngoja nikuonyeshe. Ehe. Muamala huu hapa kanitumia hela.
Na wakati wale neno alisemaga yeye mwenyewe.
Wakati kila siku wewe unasema wewe singomaza, unaanza kuonyesha tu miamala unaorushiwaga.
Alafu sasa neno kama hilo kulisema mwenyewe haliumi, usiombe kwambie mtu.
Usiombe kukwambia mtu, nakuona singomaza ndugu yangu. Neno linauma bana.
Inauma. Yaani hata kikwambia kimatani matani na isi ujumbe umefika.
Au watoto wenyewe mzangu pole, shoga yangu watoto hata hawahudumii na baba zao, pole sana. We
Au mwingine ukutana kwambia hivi, wewe naye mzangu mwezi watoto wote watatu hawa, baba amekukimbia, unaona matatizo gani?
hata baba hata huduma hawana, hauna mikosi.
Mwingine akwambia hivyo hauna mikosi. Kwani wewe singomaza kama mwenyewe unavyosemaga. Na ukiangalia ndio kila siku unalisema, afu leo itakutana kuuma. Lazima ubishane naye.
Akubali ndio ataanza kutoa siri za kambi. Jamani, mimi alokwambia mimi singomaza nani? Si unasemaga mwenyewe kila siku wewe singomaza? Maneno mengine jamani tuyachunguzege. Unajiita lakini uyaangalie. Unajiita singomaza sawa, hatujakataa wewe ni kweli, wewe ni singomaza? Kweli wewe unajihudumia mwenyewe? Kweli baba mtoto wako ashughuliki na chochote au unamtia ubaya tu? Hajui mtoto wake anakula nini, hajui anaendaje shule kweli? Unajilipia kodi mwenyewe. Jamani, unajua huduma za kila siku ni zinataka gharama. Alafu mwenzako anapambana huko anakusaidia, wewe unajiita singomaza, na maana unamkataa, hakuhudumii. Huo jamani sio ustaarabu kabisa, hiyo tabia sio tabia nzuri. Baadhi ya watu ambao mnafanya hivyo acheni. Sio mchezo mzuri, wewe msiwatie wenzenu ubaya. Tena kama tujafunga kipindi chetu cha si ustaarabu, unaambiaje watu kama hao?
Baadhi ya watu kama hao, ushauri wangu waache. Maana kuna baadhi ya watu hawana hata shukrani, hata mchangie damu sasa hivi.
Hata umwekee nini?
Yaani wewe yaani hata mchangie damu sasa hivi ukinyanyuka tu pale anakusema. Sina nielewa. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu muwe mna shukrani, ukisaidiwa saidika, ukibebwa bebeka. So mtu unasaidiwa afu unamtia mtu ubaya, mtu si wengine akusaidii. Kwa hiyo jamani, baadhi ya watu muwe mna shukrani, muwe mnasaidika. Alafu viji mambo kama hivyo kumtiatia watu ubaya kama hivyo, mtu akusaidii kumbe anakusaidia, sio tabia nzuri jamani, mbadilike. Nyewe masingomaza feki, acheni hizo tabia, sio nzuri.
Kuna original na fake Elena. Wapo masingomaza wenyewe original ambao wanajipambania kweli wapo. Alafu fake fake ndio wengi wanaongea mimi singomaza.
Kwa hiyo tabia waache, ama singomaza feki waache.
Lakini wenyewe original unakuta hata hawaongei. Kama alivyosema Elena, jamani, hiyo tabia sio tabia nzuri, msiwatie wazazi wenzenu ubaya. Msiwatie wazazi wenzenu ubaya wakati wanajitahidi kwa alichokuwa nacho anasaidia. Lakini wewe unamuona hana maana kabisa, yani kwamba hakusaidii kwa chochote. Ukijiita singomaza, uwe singomaza kweli, usiwe singomaza feki. Jamani, tunafunga kipindi chetu cha Si Ustaarabu. Mungu akipenda mpaka kesho tutakuwa pamoja tena. Kesho ni Jumanne, maana leo ni Jumatatu. Jina langu naitwa Asnati Lusinde. Tulikuwa na Elena Steven. Mwenyezi Mungu akijalia tena kesho, tunawapenda sana.